My God, yani kila nikitaka kurekodi kitu kinatokea. Kila nikitaka kurekodi kitu kinatokea. Finally mtoto amelala. So let's see kama hii video itaweza kwenda hewani. Na hii ni huwa inatokea mara kwa mara. Nikikaa tu kimya kidogo mnatumia message, Joan mazoezi mapya, Joan vipi, mbona kimya, uko poa and all those stuff. So nimeona ni haki na ni sawa kama nitafanya video ya kuwapa update mjue kinachoendelea. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa channel yetu utakuwa unajua kwamba tulikuwa na heka heka za ujauzito miezi 9, sikuweza kuwapa mazoezi vizuri kikamilifu. Niliupload video za mazoezi ya ujauzito. Kama hujaziona unaweza ukaziangalia. Na baada ya kujifungua pia niliposti video 2-3. So kiufupi sijaweza kutoa content za kutosha za mazoezi, na hii ni channel ambayo huwa tunadili sana sana na mazoezi. Zaidi tumeelezea vyakula, right? Oh yeah. So, kwa hizi siku chache ambazo zimepita, nadhani mwezi sasa umepita tangu tumeweka video mpya. Guys, mimi ni mzima. Hizi siku nilikuwa tu nimetingwa na mambo mengine. Vile vile unajua kulea bwana. Kulea is a big deal. Kulea ni kazi kubwa. Unajua kuna siku unaweza ukapita hujafanya kazi yoyote, lakini as long as niko na mtoto najiona nimefanya kazi kubwa sana. So yeah, kwa wale ambao mlikuwa mna wasiwasi ni watoe tu hofu, mimi niko okay, niko very very fine na mtoto pia hajambo.
As possible.
Kama mlivyomuona, she is healthy, tunamshukuru Mungu. Kipindi naweza nikasema mambo machache kuhusiana na kipindi ambacho baada ya kujifungua, maana kipindi cha mimba nilitoa video, kama hujaiangalia pia unaweza kaiangalia. Baada ya kujifungua kawaida kabisa unashauriwa upate muda wa kutosha kupumzika, urecover, maanake umebeba kiumbe kingine ndani ya tumbo lako, unajua sio kitu kidogo. Kwa hiyo mwili wako muda wote ulikuwa unafanya kazi kwa ajili ya kile kiumbe, na kinapokuja kutoka mwili unahitaji tena muda wa kuanza kurejea katika hali yake ya kawaida. Na kitu ambacho mimi nashindwa kuelewa, kwa nini watu waga wanasema sana mionekano ya wanawake ambao wametokea kujifungua. Guys, stop body shaming me. Honestly, I don't give a fuck if somebody talks shit about me. Kwa sababu iko ni kitu cha kawaida, hauwezi ukajifungua na mwili wako ukabaki vile vile. Hata mimi utaona tu kwenye video za mazoezi ambazo nitapost. Yeah, nitaiongezea baadaye, nitaiongelea baadaye. Like mwili wako hauwezi ukabaki the same. Hauwezi ukabaki the same, lazima pawe na changes. Sema tu kuna namna ya kuweza ku maintain. So ujiachie kisa tu umejifungua, no. Kuna namna ya kuweza ku maintain usinenepe kupitiliza, maana most of the time huwa inatokea watu wakishajifungua, most of the time huwa inatokea watu baada ya kujifungua huwa wanajiachia, wananenepa kupitiliza. So hicho ndio kitu cha kuzingatia kwamba unaweza uka maintain somehow. Kwa mfano mimi baada ya kujifungua na kipindi nilipokuwa na ujauzito, naweza nikasema sijaongezeka manyama zembe au sijaongezeka mafuta kupitiliza kulingana na kwamba nilikuwa najitahidi sana kwenye upande wa vyakula, lakini nilikuwa niko very conscious, sikujiachia tu ili mradi. Na kingine mimi kilichonisaidia, sikuwa na appetite ya kusema kwamba hiki kitu na crave lazima nikipate, hapana. Hiyo haikunitokea, nadhani ni mimba tu ilivyokuwa. And baada ya kujifungua unatakiwa ule sana, si ndio? Unatakiwa ule sana kwa ajili ya maziwa ya mtoto. Nilikula tu kawaida, sikula sana kupitiliza. Nilikuwa tunagombana na mama mkwe kwenye kula guys. Yaani kujifungua unataka ule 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 mpaka ule tena kwa ajili ya maziwa ya mtoto. Hapana. Nadhani ni uchaguzi wa vyakula. Unachagua uchague vyakula ambavyo vina chochea kuzalishwa kwa maziwa mengi na ni vile vyakula vyenye virutubisho vingi. Hawezi mimi ukawa unanishindilia kula mamitori tu. Mitori is not a big deal actually. Kuna vyakula vingi tu ambavyo mtu unaweza ukala na uka maintain mwili wako. Na that is what I did. Sikula tu ili mradi kwamba eti ndo nimejifungua ndo nile. No. And yes, na maziwa ya mtoto alikuwa anatoka vizuri. Na kwa upande wa mazoezi, nilifanya kitu ambacho actually hairuhusiwi. Baada ya wiki 2 tu mimi nilianza mazoezi ya kawaida ya viungo tu kujinyoosha. Yeah, haikuwa rasmi na wala sikuwa nafanya kwa ajili tu labda kupata kitu fulani, hapana. Na ilipofika wiki 8 nikaanza tena mazoezi mengine ya viungo.
Yani nilikuwa na upgrade kidogo kidogo kwa ajili ya mimi kujisikia vizuri. Unajua mimi nimezoea kufanya mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikiacha tu lazima mwili nijisikie ovyo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu mazoezi ya kunifanya nijisikie poa, mazoezi ya kurejesha nguvu and all those stuffs. Sikufanya labda niongeze makalio au nifanye labda niongeze kitu fulani au nipunguze kitu fulani, no. Ilikuwa tu kwa ajili ya kupata nguvu, yani niwe tu fit. Then afterward, baada ya miezi nilifanya na sio kwa muda mrefu, I think nilifanya kwa wiki 3 hivi, then nikachukua break. Sikuendelea tena kufanya mpaka jana. Mpaka jana nikaanza mazoezi. Na nimetaka nianze mazoezi pamoja na nyie, yaani jinsi ninavyofanya mazoezi, hayo mazoezi ninayofanya mimi kuondoa tumbo la uzazi au kurejesha mwili wangu, hayo mazoezi ni upload na nyie basi niyapate YouTube, tufanye wote. Kwa mtu ambaye atataka kubody shame, it's up to you. Ukitaka kuyafanya sawa, ukitaka usubirie mpaka mimi niwe okay pia ni sawa. Lakini tofauti ni kwamba mimi nafanya nikiwa najua kitu gani cha kufanya na kitu gani sio cha kufanya. Tofauti na mtu anayefanya kwa mara ya kwanza hajui chochote. So nadhani tutaendelea kuonana saa hizi mara kwa mara. Mambo ni mengi, lakini nitajitahidi kuweka kila kitu kwenye nafasi yake. Kitu ambacho kilikuwa kimenitenga zaidi ni program za watu, ndio maana nilistopisha YouTube kwa muda. Programs kuweza kuzistopisha kwa watu waliendelea na programs zao as usual, na ndio maana nilikuwa busy kidogo. Lakini sasa hivi kila kitu tunaweka sawa. Tuendelee na video zetu za mazoezi, na nafikiria niweke na video za nyumbani. Like kwa mfano nakula nini, napika nini, napikaje, routine ndogo ndogo, labda morning routine, night routine with the baby. Unajua kuna tofauti, eh? So kuna mtu mwingine labda angependa kujua mimi nafanya vipi, naweza kumanage vipi nikiwa na mtoto. Yeah. Nafikiria bado sijafikia conclusion, lakini kwa sasa kitu kikubwa ni tuposti mazoezi kwa wingi. Yeah, kila wiki nitaangalia utaratibu mzuri wa kuposti. Jana nimerekodi, leo nimerekodi. As you can see bado kuna dumbbell hapa nilikuwa nafanya mazoezi, so yote na plan kuya-upload as yani niwachukue kwenye safari yangu mimi ya kurejesha mwili wangu. Mwili wangu nikisema kurejesha mwili namaanisha nirudishe misuli, muscles, niwe strong as I was before. Yeah. Thank you guys. Asanteni kwa kuangalia video hii, na wa promise tutaendelea kuweka video nyingine nyingi. Ukiwa na swali uliza swali lako sehemu ya comment, na kama unahitaji program na ulikuwa na wasiwasi kama tunaendelea kutoa program, basi nimekutoa wasiwasi, sasa unaweza ukanitafuta. Okay guys, bye bye, tuonane katika video zijazo.